Soviet ndiyo iliyoongoza mapambano ya kuikomboa dunia kutoka kwa Hitler. Haya sio maneno ya kwangu, ni maneno ya wanahistoria wa Ulaya. Japokuwa Marekani inapambana kwa kila gharama kuhakikisha wanapindua hii historia, lakini wanahistoria wa Ulaya wanajua kwamba Soviet ndiyo aliyemwaga damu nyingi sana kuliko wote katika uso wa dunia hii. Huwa napenda kusema ni zaidi ya binadamu milioni 20. Napenda kusema ni zaidi ya milioni 20 kwa sababu wengine wanasema ni milioni 25, wengine wanasema milioni 27. Kwa hiyo weka akilini mwako zaidi ya binadamu milioni 20 kutoka Soviet pekee walimwaga damu yao kwa ajili ya Hitler. Unajua kweli Hitler alikuwa na power. Sasa kilele cha sherehe hizi za kumbukizi ya miaka 80 ya tukio hili la kijasiri sana huwa kinafanyika Moscow kwa sababu ndio yalikuwa makao makuu ya Soviet. Sasa Soviet ilikuwa imeundwa na nchi nyingi, Urusi, Ukraine mwenyewe, kina Belarusi, Kazakhstan, wengi sana. Sasa kwenye hili paredi linalopita hapo utaona kila nchi inapita na bendera yake. Kihali halisi hata Marekani angetakiwa awepo Moscow kwenye hili paredi, Uingereza, sawa eh? Wote wangetakiwa wawepo hapa kusherehekea hii sherehe, lakini kwa sababu wanajiona wao ni wakubwa wa dunia hii na wanataka waandike historia nyingine, hawakuwepo hapa. Matokeo yake eti wameilaani na hii siku. Kizuri ni kwamba sherehe zimefana, mla madawa wao wamemzuia asifanye ushenzi wote kwenye hizi sherehe, kwa sababu wanajua ukimchokoza simba madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ametulia, na cha ajabu ni kwamba kwa sababu hizi sherehe zimefana sana, zaidi ya viongozi 24 kutoka mataifa mbalimbali. Nimeona na Traore ameenda, Xi Jinping wa Brazil alikuwepo, kidogo wa India hakuwepo kwa sababu ya kwake kuna waka moto kidogo, kuna matatizo. Lakini kama India isingekuwa na matatizo, lazima Wahindi wangekuwepo. Sasa ili kumfariji Zelensky, imebidi viongozi wa Uingereza, Poland, Ufaransa, sijui na Ujerumani waje kwa Zelensky nao kama kumfariji kwa siku hii ambayo ni tukio ambalo kihali halisi linatakiwa lisherekewe na nchi zote za Kisoviet. Kuna vitoto vingine vya Kisoviet tayari vimeshaasi hivi vya Baltic ambavyo viko upande wa Marekani, maanake havikuwepo hapa. Kwa hiyo sherehe zimekwenda vizuri kabisa kama zilivyotarajiwa. Zelensky hakuwa na ujasiri wa kugusa hizi sherehe, maana anajua angezigusa hizi sherehe angetafutwa popote alipo, atafunwe mzima mzima, kwa sababu hizi ndizo sherehe kubwa kabisa katika Urusi. Sasa unavyo wachokoza Warusi katika sherehe yao kubwa kabisa, hiyo ingekuwa ni World War 3. Lazima Zelensky angetafutwa, atafutwe sehemu yoyote mzima mzima. Wamarekani na Waingereza wanajua historia ya Urusi, anayejua vizuri ni Mwingereza na Marekani, wanaijua vizuri kwa sababu hawa ndo walikuwa huko nyuma wakati Urusi ameshavurugwa anamtafuta Hitler. Kwa hiyo power ya Urusi wanaojua vizuri kabisa ni Marekani, hasa especially Marekani, kwa sababu Marekani imepambana sana kuvuna teknolojia ya Warusi, especially teknolojia ya masuala ya kwenda angani, kwa sababu kama sio teknolojia ya anga alionayo Mrusi, Marekani angekuwa ameshamvamia Urusi siku nyingi sana. Lakini issue ya Urusi kuwa na teknolojia bora ya anga, haya ma rocket engine haya ambayo yana uwezo wa kwenda sehemu yoyote katika uso wa dunia, Marekani ana uwezo wa kumvamia Urusi vizuri kabisa. Lakini break kubwa ni wanaita nini? Aerial superiority wazungu wanasema, maroketi manini. Kwa hiyo sherehe zimeenda vizuri. Nataka nikuachie hii video ya kuangalia hizi paredi za mataifa mbalimbali. Kila taifa litakalopita nitakuwekea na jina la nchi la hilo paredi, uangalie ni nchi ngapi zime participate na maparedi yao. Nasikia hata wa Misri sijui walipeleka paredi yao, lakini kuna paredi kadhaa nimezipata hapa, naomba nikuonyeshe hapa. Kwa hiyo enjoy kuangalia paredi ambazo zimehudumu katika hili tukio kubwa kabisa ndani ya Urusi na dunia kwa ujumla ingetakiwa ishiriki, kwa sababu dunia inapambana kuandika historia yake ya kivyake vyake ikiongozwa na Marekani. Ndio maana unaona dunia imegawanyika, lakini kiukweli wanaoitawala dunia sasa hivi ni Putin na Xi Jinping. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Trump. Kila utakachomwambia Trump atakwambia nitamuomba Xi Jinping. Trump amesema atamuomba Xi Jinping amshawishi Putin kuimaliza vita ya Ukraine. Trump amesema atamuomba Xi Jinping kumshawishi Iran as a nuclear. Maana yake nini? Nguvu ishahamia Beijing.
Kama kila neno ambalo Trump anashindwa anasema nitamwambia Xi Jinping, tafsiri yake ni nini? The power now is in Beijing. Tatizo kubwa la wanafunzi wangu hawataki kuelimika. Unajua, kupokea ukweli ni sawa sawa na unavyokwenda kwa daktari akakwambia bwana, una kansa ya kidole, inabidi tukikate hichi kidole. Unalala, unakatwa kidole, maisha yanaenda. Lakini mimi nikikuletea ukweli dunia inakuelekea, mnabeba makasiriko.
Казаков представляет парадный расчет кубанского казачьего войска во главе с войсковым атаманом Александром Власовым. Более 600 тысяч казаков встали на битву с фашистскими захватчиками. На Красной площади в форме кавалеристов военных лет почетный эскорт президентского полка службы коменданта Московского Кремля Федеральной службы охраны Российской Федерации. Гвардейские кавалерийские соединения участвовали во всех крупнейших сражениях, освобождали Вену, Берлин, Прагу. С первых дней войны на борьбу с фашизмом плечом к плечу встали все народы Советского Союза. Сегодня мы рады приветствовать на параде воинские подразделения армий стран Содружества независимых государств. На Красной площади парадный расчет бригады «Командос» Азербайджанской Республики. Возглавляет парадный расчет полковник-лейтенант Мамедов Самик Резван Аглу. Мимо трибун проходит парадный расчет 5-й отдельной бригады специального назначения Вооруженных сил Республики Беларусь. Командует парадным расчетом полковник Николай Смехович. Вооруженные силы Республики Казахстан представляет парадный расчет десантно-штурмовых войск. Возглавляет парадный расчет полковник Алмаз Тулегенов. На марше военнослужащие батальона почетного караула Национальной гвардии Вооруженных сил Кыргызской Республики. Возглавляет строй полковник Нурбек Дуйшенбаев. Вооруженные силы Республики Таджикистан представлены парадным расчетом десантно-штурмовой бригады мобильных войск. Командует парадным расчетом подполковник Рустам Шарифзада. На Красной площади рота почетного караула Министерства обороны Туркменистана. Возглавляет почетный караул генерал-майор Башмурат Бердыназаров. Мимо трибун проходит парадный расчет Вооруженных сил Республики Узбекистан. Возглавляет парадный расчет полковник Зафаржон Халикчаев. На марше Военнослужащие дружественных армий. Открывают прохождение курсанты первого училища сухопутных войск Вьетнамской народной армии. Командует парадным расчетом подполковник Фам Кхак Жанг. На марше парадный расчет военной полиции Вооруженных сил Арабской Республики Египет. Возглавляет строй полковник Махмуд Аль-Харсави. Мимо трибун торжественным маршем проходит парадный расчет почетного караула Народно-освободительной армии Китайской Народной Республики. Возглавляет парадный строй старший полковник Джу Вэймин. На Красной площади парадный расчет Народной армии Лаоса. Командует парадным расчетом подполковник Хон Вилайпхон. Перед трибунами проходит подразделение вооруженных сил Монголии. Возглавляет парадный расчет подполковник Энхбаатарын Билек Сайхан. Завершают прохождение подразделений дружественных армий военнослужащие представительных парадных частей Вооруженных сил Республики Союз Мьянма. Командует парадным расчетом подполковник Винх Тет Мин. На Красной площади юные участники парада. Мимо трибун торжественным маршем проходят воспитанники Московского Суворовского военного ордена почета училища. Возглавляет парадный расчет полковник Игорь Якимов. Училище воспитало 16 героев Советского Союза и России.
Elimika usiwe msomi.